Mko tayari? Wangapi wako tayari? Waonyeshe sote kwa boardroom. Tuko tayari kuja kuongea naye kwa boardroom. Hizo bilioni 3 ambazo zitatusaidia sisi katika blue economy ili maisha yetu yawe ya kusaidia pia wengine.
Mabaharia kutoka eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, leo hii wamempongeza mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Liwatoni Fisheries, Daktari Mika Nyaberi, kwa juhudi zake za kuwaleta pamoja wavuvi pamoja na wauza samaki eneo hilo.
Tunachukua fursa hii ya kushukuru Bwana Mika Nyaberi, Dr. Mika Nyaberi, CEO wa Liwatoni Fisheries na Kenya mzima kwa kuchukua hii fursa ya kuunganisha wavuvi hapa Likoni na bila kupaua rangi wala dini, kwamba tuwe kitu kimoja, tuweze kuua sote kwenye hili dau ili tuweze kuona mafanikio mbele.
Vilevile mabaharia hao wamemshukuru Bwana Mika kwa kuwakabidhi mashua ya kisasa, wakisema kuwa hatua hiyo itaimarisha shughuli zao za kila siku.
Tumeshukuru sana Dr. Mika Nyaberi kwa kuona vile kazi unafanya kama board secretary. Tumeshukuru hata wakati huu kunaenda kuwa na new board. Hii ni jambo ambalo halijafanyika, tunaliona mara ya kwanza.
Mabaharia hao wameongeza kuwa wanaimani kuwa kutakuwa na mabadiliko kwa shughuli zao za kila siku kutokana na shughuli zao za uvuvi ambazo zimekuwa kitega uchumi eneo hilo.
Tutakuwa na uwezo wa kuuza samaki zetu kwa njia ya hali ya juu, sababu tayari industry imeshafika 90% inamalizika, bado 10%. Samaki zetu tutakuwa na pahali pa kuziuza bila kuogopa kuwa zitaoza, nani atazinunua.
Huu mradi ambao umetuletea umetuchanua akili na umefanya wavuvi au utafanya wavuvi wainuke, watoke kutoka kwa hali ya chini waende kwa hali ya juu. Kwa hivyo tunatumaini kwamba uvuvi utakwenda juu kulingana na mradi ambao umetuletea.
Kaka Ken 254, Mombasa.
Kaka Ken 254.